Wakenya wangwana, ni mimi wenyu Lang'ata 1 member of aspirant Lang'ata 1. Niko na machache kwa wale wenzetu wa Islam, pia tuwasalimu salamu alaikum. Tunajua bado mko kwa Ramadhan, tuna wawish Ramadhan njema. Yangu leo ni machache na ni mengi. Kwanza nataka kumshukuru Bwana Rais kwa kututembelea jana pale Siaya. Tunaambia Rais, kitu ya kwanza ulifanya watu wa Siaya jana ilikuwa first time waliona ndege za kijeshi. Nilikuwa napitia mtandaoni naona kila mtu Siaya anasema ni the first time wameona the President of Republic of Kenya. Na hiyo ni shukurani kwako Rais William Samoei Ruto. And to our party leader, one and only Oburu Odinga, Mr. Power, Mr. Weka Mawe, we want to tell you that we are with you and we are going to support you fully. Wakenya, mimi kwanza nawashukuru. Tumekuwa wavumilivu na sisi Wakenya wengi wameamua kuwa William Samoei Ruto is going to be a two-term president. Hiyo ni kongole sana. Mambo yangu na meseji yangu kubwa ni kwa mipango yale ambayo Winnie Odinga aliweza kufanyia mzee mkongwe, mzee mwenye anafaa kuheshimiwa, mzee mwenye anafaa kupewa heshima, the Deputy President of Republic of Kenya mwenye anasubiriwa, Oburu Odinga. Ni aibu sana. Unazibaje mzee kuingia katika ofisi? Unajua mzee akikulaani wewe Winnie Odinga, wacha kupiga siasa na emotion. Hata sisi ni wanasiasa. Wacha kupiga siasa na adolescence. Hata sisi ni wanasiasa. Wacha kupiga siasa na immaturity. Hata sisi pia ni wanasiasa. Winnie Odinga inafaa uheshimu Oburu Odinga. Juu angeua mama yake, baba yako Raila Amolo Odinga angezaliwa. So they are brothers and baba Raila Amolo Odinga alikuwa na respect Oburu Odinga. We cannot take the family issues to the political arena. And we want to tell you, nyinyi ndio mnafanya our bargaining power inarudi chini. Munapatia Kindiki nafasi. Hata sasa hivi mnafanya Kindiki anakuwa mgumu kutuliko. Kindiki jana alifinyia Kalonzo Musyoka kanisani na akamwambia uingii. Winnie Odinga, I think the emotion that you are using in politics itakumaliza, kwa sababu utapata rebel in Luoland, utapata rebel in home. I think you should handle things with maturity. Hii mambo ya kurudisha our bargaining power chini, bwana, tutakubali. And my message to bwana, kama una advisiwa na kina Babu Owino, bwana Babu Owino, you also go and sit down and look at your political arena. Where do you want to go? Where do you want to learn? Ulidhani ni mchezo? Tulikwambia Sifuna ataiba nyota yako, ulidhani ni mchezo? Sifuna ameshakutangulia, shaenda Tanganyika saa hii, amesafuneti watu hapa. Na bargaining power yake inaenda juu. Sifuna saa hii 2027, wewe Sifuna kuna plan ya kwenda kubargain na William Samoei Ruto huko juu. Wewe bado uko hapa unataka kung'ang'ana na Sifuna. Unataka kung'ang'ana na Sakaja. Babu Owino, I think inafaa ukae chini na ujiulize, where do you want to go? Na mbona mna advise Winnie Odinga vile mna advise? Hata sisi mnafanya, tulikuwa supporter wenu lakini tunawatoroka juu mnafanya tabia mbaya. Winnie, unafungia Oburu Odinga, mzee mkongwe, mzee mwenye anang'ang'ana kuongea. Ulisikia jana anajaribu kutoa mambo ya shida ya wenye wako jela.
Alijaribu na enyewe Oburu yeye ameona. Oburu is very clear. Oburu hana makosa. Oburu yeye amepewa instruction that tunaenda Canaan. Na hii Canaan tunaenda Singapore. Tunaenda Canaan but tutapitia Singapore. Wewe unaleta vita mingi na Oburu Odinga. Lazima Oburu aheshimiwe. Tusiende tu na Gladys Wanga tumekubaliana na nyinyi. Lakini vita yenu ya wamama hapana leta kwa Oburu Odinga. Oburu Odinga lazima aheshimiwe. Oburu alishasema mapema tunataka power. Na hiyo power ndio tutakaa ndani. Tumekaa kwa giza. Oburu aliuliza swali rahisi sana. Kwani sisi watu wa Nyanza sisi ndio tuliumbua turushe mawe? Si hata David alitafuta power kwa Biblia. Hata kama aliua Goliath na mawe. Sisi pia tunasema we must be in power. Na hiyo power ni William Samoei Ruto. Na sisi hata kama atatuchunia kidogo kidogo, tunajua atatupatia hiyo power na tukae ndani ya hiyo power. Kitu ya pili, tunaambia Kindiki, tunaona sisi tukwambia tunataka deputy president, unang'ang'ana ng'ang'ana, unakabana kabana. Kalonzo anajaribu huku, tunaona unasukuma Kalonzo, tunasema kongole, sukuma watu, sukuma watu. Lakini ifikapo 2027 tunaambia rais that it is now time. Oburu ndo mtu wa kwanza kukuambia mambo ya power. Patia Oburu deputy president, Kindiki murudishe huku kwa interior. Tumekaa katika nchi tuking'ang'ana sana. Ne kitu ambacho nataka kuambia rais, sisi tunakupenda na tutakaka power, lakini sisi pia utufanyie tu machache machache rais. Ile kesi ya Boyd ya Ong'ondo Were leo hii tuliona documentary imetoa vizuri that bodyguard wake ndiye aliweza kucause kifo yake. Tunataka uweze kuhakikisha kuwa huyu mtu anaitwa Orengo. Bwana Orengo, wewe ulipewa kazi. Sasa hivi unatembea tembea juu ya gari, unasema vile Ruto hafanyi kazi. Na wewe kwako roundabout ya Siaya inakaa kama troli ya mayai ya Nairobi. Hakuna kazi unafanya wewe na unasema Ruto hafanyi kazi. Barabara za Siaya zina matope. Wewe hufanyi kazi, kazi yako ni kukunywa pombe vibuyu tano tano kila siku, na unasema Ruto hafanyi kazi. Wachana kupigana na Ruto. Ruto si mlevi, Ruto ako sober. Wachana na Ruto afanye kazi yake. Ruto anataka tufikisha Singapore na tufike Canaan. Ruto ako very straight na agenda zake. Wewe unatuambia ati oh, Ruto hafanyi kazi mkiwa na your colleagues, na tunajua ni shida iko hapa Orengo. Na what I want to tell William Samoei Ruto, we want to punish huyo Orengo mwenye anakupinga. Orengo ni one term. Anakuimbia huku one term, na zipe tunamwambia huko ni one term. Na zipochunga atakuwa half term. Kwa sababu Siaya haitakuwa soko ya wengine kujiburudisha na kujipatia raha, na sisi tukiumia. Kwanza tunataka rais, vile jani yako ya Siaya ilishaanzika, tunataka uendelee tu hivyo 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 hivyo. Tumeona watoto wamefurahi, wameona vitu zenye hawajaiona. Siaya imekuwa for long time bila kuona ndege. Ndege ya mwisho kuona ilikuwa ndege ya Raila Amolo Odinga. Ilikuwa ndege ya zamani kabisa. Tunataka uendelee kukuja tufanyie maendeleo, na mtu yeyote atajaribu kukuchezea hakutakalika. Na tunataka kuambia watu wa United Opposition, sisi tuliwaambia mjipange. Tumewapatia 2 years ya kujipanga, tunaona baada ya mjipangi. Sisi tutawapanga. 2027 tutawapanga. Na naambia rais, vijana wa nchi hii wakikataa ndovu, tunajua ndovu lazima ifanye kazi. Wakikataa ndovu, hiyo ndovu nitafanya quotation, tulete Maburundi na watu wa Uganda na urudi second term. Tuone ni nani atakutoa hapo. Tuone ni nani atakutoa hapo. Nikimalizia, nataka kusema lazima watu waheshimu watu wawili nchi. Lazima mtaheshimu William Samoei Ruto na lazima mtaheshimu the party leader of ODM. ODM will remain strong. ODM is strong. Mtu yote ameona ati yeye hawezi kaa kwa ODM, aende kwa party yake. Hamuta tusumbua sumbua ODM. Ati Sifuna pia anatuambia ati yeye ndio SG wa mwisho. Ati yeye ndio SG wa baba. Who told you? Who You? Hata sisi pia tunakuuliza hiyo swali. Who told you? Sisi hatukutaki ODM. Usitulazimisha na kukaa kwa ODM. Toka uende DCP ukipenda. Jua utuletee faida, unatuletea losses. Na tunajua mpango yako ni ya kwenda kusimama president 2027. Bwana, tutakupanga. Bwana, tutakuosha asubuhi na mapema. Na ndugu yangu utasota. Unaona after kukuosha 2027 utasota. Na tunaambia Kalonzo, wewe bwana, pack your things, kuja kwa William Samoei Ruto tukupatie kazi. Wachana na hii mambo ya ukazi, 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 ukazi ni hakuna. Mimi nawapenda sana Wakenya na tukae na amani na tukae na upendo. Na Ruto is a two term. Ruto power iko. Wewe ndio hiyo power. Asanteni sana.
By the side.